Kitu ambacho mnapaswa kujua ni The Power Team ni watu watatu na kamwe haitabadilika, ni watatu.
Mhm. Mm.
Alichokisema ni hiki, bro, nyie pambaneni, hata kama mimi siko, nyie fanyeni kazi, isikui tuko kimya, tuko kimya na hatujui haya mambo yataisha lini.
Mm.
Anaanza kufanya mambo na wewe mwenyewe unaanza kuwa inspired na yeye, anakupatia hiyo motivation, yani hivyo.
Mm. Okay. Mm. Kwa hiyo
Platform Show. Platform Show.
naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu bana ukifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura, ni nchini Burundi bana. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Nyuma ya kamera unaye ndugu yangu Classic Bilali, ndiye anayekupa video kali na mambo mengine kadha wa kadha kupitia interview unazozifuata kila siku hapa hapa Platform Show. E bani, kama unavyoniona hapa bana, mimi nina miamba miwili ambayo unaiona sasa hivi. Jamaa wanaunda kundi la The Power Team, kundi ambalo sasa hivi linajaribu kujikongoja na kuweza kufanya vizuri zaidi ili kuleta ushindani katika makundi mengine ambayo tumeyazoea hapa nchini Burundi kama vile na Swaga Team, Best Life Music na makundi mengine ambayo sijayataja majina. Miamba hao wana ngoma zao ambazo ukitembelea channel yao ya YouTube unaweza ukazipata. Moja ya ngoma ambayo ni sasa hivi ni mpya sana na inatamba sana ni Superwoman. Vile vile wameachia video remix ambayo iko vizuri sana. Kama ni mtu ambao ni mdau wa kufuatilia ngoma kali, unaweza ukafuatilia ngoma ya Belinda Belinda bila shaka.
Yeah.
Ya, ngoma hiyo iko vizuri sana, ni ngoma ya kimahaba sana yani, so amazing sana. Eh bana, mambo vipi?
Poa poa.
Upo vizuri?
Yeah, nashukuru Mungu.
Anaitwa David.
Yeah.
Uko poa?
Fresh kabisa, tambo kweli.
Eh bana, kitambo sana. Eh bana, mbona mlikaa kimya sana muda mrefu sana baada ya hizi ngoma kuachia mbili, lakini mlikaa kimya sana.
Ya kiukweli ni hivyo, tulikaa kimya sana kwa sababu tulikuwa tunaandaa mambo mapya.
Mhm.
Tunaandaa EP moja ambayo inakuja, ni mawe juu ya mawe, nakwambia.
EP. EP.
EP nakwambia.
Hivi Burundi hapa kuna wasanii ambao huwa wanaachia EP ambazo ziko tuseme international ambazo mtu akizitafuta anazipata.
Ya wako.
Wako. Hebu nisubiri EP yenu tujue kile ambacho mtakuwa yani tuone utofauti na EP nyingine ambazo mimi nimezoea wasanii kutangaza kwamba wanataka kuachia EP. Itakuwa na nyimbo ngapi?
Itakuwa na nyimbo kama sita hivi. Inaweza fika sita ama tano, sita lakini.
Mm. Lakini kila kitu tayari mmeshakiandaa na mmekiweka sawa.
Ya, tumeshaandaa mambo yote, inabaki tu ni kuanza achia moja moja na kufanya hiyo lancement ya nani ya hiyo EP.
Mm.
Ndio inabaki kwanza.
Okay. E bana Jeye, bana mmeachia wimbo wa Superwoman. Superwoman kwa haraka haraka mtu kama afahamu ajui, unaweza ukamuelezea vipi kwa ufupi Superwoman ni kitu gani?
Yeah, Superwoman naweza nikasema kwa Kifaransa wanasema super femme.
Mm.
Yeah, ni hivyo tu.
Na kitu gani ambacho kipo kwenye wimbo wa Superwoman?
Kwenye wimbo tulichokifanya ndani ni kutapa wanawake.
Mm.
Yaani huyo superwoman unamtapa.
Mm.
Yeah, ni hivyo.
Nimeona kuna baadhi ya maneno ambayo umeyazungumza, mmejaribu kuyaandika. Kidogo ndio yale ambayo tumeyazoea kwenye nani, wakati tunatongoza nini, unakuwa unamwambia mwanamke ili akukubali zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho ulikuwa ni kumsifia mwanamke wako na kuweza hivi hii nyimbo kama hizi huwa zinasaidia watu.
Ndio.
Kwa mfano inasaidia nini?
Inasaidia kitu sababu kama uko ndani ya mahusiano lazima umtape demu wako, umwambie napenda nione vile gisi unavyodeka, vitu kama hivyo.
Mm.
Unaambia wewe ni superwoman. Ya, na furahi sana kuona gisi unavyonipa raha na gisi unavyo smile, vitu kama hivyo ya kumtapa tu.
Mm. Okay. Eh bane, hapo kwenye video mimi nimemuona video ambao anatumika sana hapa Burundi sasa hivi, ni msichana ambaye kidogo ndio hivyo amejibrand kiaina yake, lakini anatumika sana. Kwa nini na nyinyi mmemfuata mkatumika naye huyu dada ambaye anafahamika kwa jina la Sky?
Ya, Sky kwanza, kiukweli Sky ni mwanamke ambaye anajituma.
Mm.
Kwa sababu tukifuatilia clip ambazo amesha kuwa ndani, anajituma kivipi?
Mm.
Ana creativity kwanza. Kwa sababu ukimwekea tu kamera mbele pale, anaanza Fanya mambo.
Mm. Mm.
Na wewe mwenyewe unaanza kuwa inspired na yeye.
Okay.
Anakupatia hiyo motivation.
Mm.
Yani hivyo.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho mliona ni vizuri yeye aweze kuwepo kwenye sunani pale kwenye Ukwini video.
Yeah, ni hiyo tu creativity surtout.
Mm. Hakuna usumbufu wote ambao huwa unatokea pindi mnapokuwa mna shoot?
Hakuna, hamna hata.
Mm. Hakuna hata nani tuseme ile, kwa sababu si wanaume mara nyingi sana ukichakana msichana vile anaonyesha maumbile, lazima kuna hisia fulani ambayo inaweza kuingia.
Hamna.
Eh?
Sisi kwanza, kitu cha kwanza ni kazi kwanza.
Mm.
Tunamualika aje, after tunamlipa, kwa sababu sio kwa bure, ni kazi yake naye.
Mm. Okay.
Ni hiyo tu, uhusiano ni kikazi.
Eh bana, Jay wewe ndio ulikuwa naye sana sana, nilikuwa nakuonaona kwenye video pale unamnyanyua, unamweka sijui aje. Nataka nijue ilikuwa kuwaje ile kumnyanyua, nini mwili ulikukubalia kweli?
Ya, mwili ulikubali. So unajua wakati unafanya kazi unatia akili yote kwa kazi. So hauwezi ukafanya kazi na ndani ya kichwa unatia mambo mengine. Kama nimemnyangua kisa unavyosema, haikukuwa idea yangu.
Mm.
Unajua wakati tunafanya setting director ndo anapanga kila kitu.
Okay.
Anasema je, mnyangue, je fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So sio mimi.
Mm.
Yeah.
Ndio hivyo, baada ya kumnyanyua maana kuna reaction ambayo mwili sasa inakuwa inahitaji.
Hamna, sikusikia kitu. Hamna, sikusikia kitu ya.
Kusikia kitu. Ah, ila mrembo yule.
Ah, ndio. Mrembo.
Hivi baada ya nyinyi kutengeneza nani video, ye alichukuliaje kwanza, alipenda audio ya wimbo wenu?
Ndio alipenda kabisa sababu ilikuwa wakati tunapanga kufanya video siku tatu mbele akatuambia tumtumie nyimbo, tukamtumia akausikiliza vitu kama hivyo.
Mm.
Yeye mwenyewe akaniambia hivi, Jay, da hii nyimbo mara moja nishapanga vitu ambavyo ndavifanya ndani ya video.
Mm.
Nikasema hamna shida. Na wakati tulifanya video siku amefika tu hivi, director akamwambia nice action. Ah, dada ameanza fanya mambo.
Wakafanya
Ya. Gisi David alivyosema anajitahidi kabisa.
kwa vizuri.
Iko vizuri ya.
Okay. Eh bana, audio mmetengeneza kwa nani?
Audio tumetengeneza kwa mdogo mmoja anaitwa Keizi, ni bwana mdogo sasa hivi naye anajitahidi kufanya kazi na wasanii wengine.
Mm. Okay.
Ya sababu tulifanya kwake sababu kuna gisi David alivyosema EP tulifanya kwa Amiri.
Mm.
Alafu kuna muda tulikuwa tunajiuliza EP tatokaje na wakati sisi tuko na mawe kule kwa Amiri. Sasa inabidi sasa hii nyimbo tutaachia iwe nyimbo yenye haitakuwa ndani ya EP. Tukabidi twende tufanye.
Yaani hapa hii imetoa kama bonus tu.
Ya, tukasema hivi tuko kimya siku nyingi, watu washabiki wanasema tunawahitaji, tunataka tuwasikie vitu kama hivyo. Tukasema mnataka mtusikie. Basi siku mingi tukasema acha tuwafurahishe kwanza na hiyo kidogo. Ya, kwa hivi kabisa tulikuja na moto nyingi sana yenye haiwezi kazimishwa.
Mm.
Ya, ni hivyo.
Eh bana David, nyinyi mpo watatu, mimi nawafahamu mpo watatu kwenye group lenu. Unaona the Power Team. Sasa mmoja wenu yupo wapi? Alafu hata kwenye ngoma goma hapa naona kama hayupo. Sijui ndio mmemleftisha, mmemtoa au imekaaje hii?
Yeah, kitu ambacho mnapaswa kujua ni The Power Team ni watu watatu.
Mhm.
Na kamwe haitabadilika, ni watatu.
Mm.
Akim Fidempa, J Kiboko na mimi David Braxton.
Mhm. Mhm.
Sasa mwenzetu iko wapi? Iko Kongo. Wakati tunamaliza kufanya EP, tunamaliza record, akaenda kumsalimia mama Kongo.
Mm. Mhm.
Na kwenda tu Kongo, ilikuwa Jumapili kama leo. Akisha Jumaa ifuatayo wakafunga boda.
Mm. Du.
Anjo confinement. Quarantaine, watu wanaenda makarantene huko, yeye naye wakamfungia boda huko.
Ikaingia moja moja
Anjo mpaka leo hajarudi.
mpaka leo yani ajabu.
Ndio maana tunamsubiria ili tuweze kuachia mawe na video akiwemo ndani.
Mm. Eh bana, hivi mwamba akiwa hayupo, kama hivi kwa mfano hayupo, hivi kuna usumbufu wote ambao mmepata tuseme jamaa mbona hayuko, kuna vitu ambavyo tutakiwa kufanya tuko watatu sasa hivi, yani vikao vimesimama.
Ndio, kuna usumbufu kabisa. So unajua wakati mnazoea kuwa watatu, alafu kama kuna mwanya mmoja hivi anakosa, inakuwa inaleta usumbufu kidogo. Na pia wakati tuliachia hiyo nyimbo ya Superwoman, washabiki walilia sana.
Eti mle ndani mnakosa mtu mmoja, yupo wapi?
Mhm.
Yani comments kule YouTube, Facebook, Instagram, Akim yuko wapi? Yani unakuta ndani ya kundi wakati mnafanya music mko watatu, wanne, watano, kila mtu ana, yani hata kama mko kundi lakini kila mtu ana washabiki wake.
Kweli.
Unakuta washabiki wake wakamtafuta wakamkosa. Akim yuko wapi?
Mm.
Mle ndani mnakosa kakitu kadogo sababu yeye hayupo, angekuwa amo ndani ingekuwa bora zaidi.
Kwa hivi na hivi.
Ya, unakuta washabiki wanatoa onyi lao na hivyo.
Mm.
Yani tukawaahidi kwamba EP zinazokuja zenye tuko tunafanya atakuwemo ndani na watafurahi.
Mm.
Ngoma tuliachia ya Belinda ni siku tatu imetoka, yumo ndani. Ni nyimbo ambayo tumekuwa tushalifanya kitambo lakini tulikuwa tujajiachia.
Mm. Mm.
Tukasema kwa nini tusiachie nyimbo? Yumo ndani ameimba verse yake nzuri yenye watu wote wanakubali.
Mm.
Ni nyimbo sasa hivi inafanya vizuri na tunashukuru Mungu kwa hiyo.
Na hakuna reaction ambayo alitoa baada ya kuachia Superwoman yeye kama yeye, maana kwa mnawasiliana kwenye simu.
Ndio tunawasiliana, na katika kundi lazima muwe naongea na kupata makubaliano.
Mm.
Wakati tulitaka fanya hiyo nyimbo tulimuuliza, bro, itakuwaje? Unakubali tufanye nyimbo? Sababu wengine wanaweza kuona vibaya, watajiuliza gisi wewe umejiuliza mfano akasema ule bro mmemfukuza, hayupo, mmeachana, mmekorogana, vitu kama hivyo.
Mm.
Tukamwambia watu wanaweza kujiuliza uko wapi? Sasa tufanyaje? Siku mingi tuko kimya na haya mambo ya corona hatujui yataisha lini, ajili wafungule boda ukuje.
Mm.
Tufanyaje? Naye ni mtu, ni binadamu. Kitu ambacho nilifurahia alichokisema, nikafurahi sana alichosema hivi. Alichokisema ni hiki: bro, nyie pambaneni, hata kama mimi siko, nyie fanyeni kazi, isikui tuko kimya, tuko kimya na hatujui haya mambo yataisha lini.
Mm. Kweli.
Tufanye kazi, mimi nipo tu na mweye na nitawasapoti. Watu watasema kweli, ila tuko pamoja, nyie fanyeni hivyo.
Mm.
Na tukarekodi, tukafanya video, akafurahi, akasapoti. Ya, ni hivyo.
Okay. E bana, Akim bana, wewe ni mwanaume aisee. Du, haya maneno ambayo nimeyasikia hapa wamenukulia hapa, kwa kweli jamaa upo vizuri. Upo vizuri kwa sababu tunazoea mtu kwenye kama crew kama hizi au kundi. Afu waje tu nyinyi mfanye afu mimi nisifanye kidogo, inachoma. Unaona? Lakini kama maneno yake ambayo amezungumza inakuwa ametisha sana, unaona. Kwa tuna mioyo kama hii. Sasa baadaye hapa hatujakaa sawa kwenye Superwoman, mkaja mkatuletea Belinda. Aisee, Belinda ni moja kati ya track ambayo nimezisikiliza toka jana na leo hapa asubuhi nimesikiliza. Kuna maneno fulani haya. Eba na David, nataka kwanza unipe kwanza kidogo nisikilize japo verse ya kwanza. Alafu tuende kwenye mambo mengine.
Bébé, je t'ai donné mon cœur. Aujourd'hui tu crées la peur dans tout mon être entier, car j'étais fier de t'avoir. Mon cœur te dit je t'aime, mon bonheur c'est avec toi. I don't know why, tell me why you've gone my dodo.
Ba tutafsirie kidogo. Unajua sisi wenyewe hatujasoma inakuwa ni mtihani.
Yani nitaka ongea hivi.
Mm.
Baby, nilikupa moyo wangu.
Mhm.
Leo umefanya leo na kuwa na uoga
Mhm.
ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu, kwa sababu ni wewe ndiye nilichagua.
Mm.
Moyo wangu, roho yangu inakwambia nakupenda, na faraja yangu ni kuwa na wewe.
Mm.
Sasa sijui kwa nini, niambie kwa nini umeniacha, umekwenda.
Kwa hiyo Belinda hapa alikuwa ameondoka kabisa.
Ameondoka kabisa, ameondoka na wewe hujitambui kwa nini, hujui hata ni kosa gani umetenda, ni kosa gani.
Sasa hapo hii story ni ya kweli? Kuna mmoja wenu hapa ametokewa na kitu kama hiki au ni wewe?
Ilikuwa inspiration tu, tumekaa nyumbani, nikawaza tu jina moja naanza kuja, Belinda, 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 na Mara moja nikachukua gita kaanza kutafuta melody, Belinda Belinda Belinda.
Mm. Belinda. Ukaanza kutafuta melody.
Na ndio hivyo mambo yakaenda sawa.
Eh bana Jay, alafu mimi niliposikiliza nyimbo nikanoti vitu fulani hivi kwenye wimbo wenu huu hapa kuna kitu kama ngoma za kutoka Ufaransa hivi, afu baadaye mkawa mmechanganya na East Africa nini kama bongo bongo flavor hivi tuseme. Sasa mimi sijui mchanganyiko huu hapa ilikuwa kuwaje mpaka mkauleta huo?
Huyo mchanganyiko ni tulitaka tufanye tofauti na biti zingine, sababu huo mchanganyiko ni kitu ambacho so unajua waga sisi wakati tunafanya wakati tunafanya repetition, wakati tukafanya repetition tunafanya tuko wote na tunafanya na gita. David akikamata gita yake anasema sababu yeye ndo maitre de chant, yeye ndo maitre de chant, anasema mimi nataka hiki kitu kiingie hivi kiingie hivi kiingie hivi, na wakati tutaenda kwa producer tutamwambia achange na hiki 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 hiki, sababu beat ionekane na muonekano mwingine.
Yeye ndio anapiga na
Ni hivyo tu.
Kwa hiyo ndio mkaamua kuchanganya laza kidogo ya kutoka Maufaransa kule Maulaya, mkaja na huku East Africa mkachukua kidogo mkaweka na ile nani ile tuseme ile personality yenu kama nyinyi the Power Team.
Ndio. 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 Ya, ni hivyo.
Hivi the Power Team, mara ya mwisho tu wakati tulifanyaga interview nadhani tulipataga kiongozi nini na nini vitu kama hivyo. Sasa the Power Team, nyuma ya the Power Team kwa kuna nini? Kuna nini? Watu gani ambao wapo nyuma yenu? Kwa sababu kuna watu ambao mnawataja kwenye nyimbo kama the nani na Superwoman, mmetaja watu wengi sana.
Ya, ni hivyo. Acha kwanza niwashukuru watu ambao wanatusupport wa members wa kundi. Kuna msichana mmoja hivi sasa hivi yuko Ulaya huko, huko Ulaya huko.
Msichana. Anaitwa nani huyo?
Anaitwa Christelle.
Christella.
Ya, Christelle Kasongo Claire.
Christelle. Kumradi.
Wakati angali huku Afrika, ndoto yake ilikuwa ni kutusaidia. Alikuwa anasema hivi, The Power Team, mimi nawapenda na mimi nawakubali sana, napenda kazi yenu iendelee. Kwa sasa hivi sina kitu, ila nitapoenda Bulaya, huko Ulaya huko, ni Mungu akinisaidia nitakuwa na wasapoti. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hiyo kidogo yenye anaungaunga, kwa sababu sisi ni vijana ambao tunaendelea kujibrand na kupambana na hali yetu. Sasa ni mtu mmoja ambao anatusaidia. Pia acha nimshukuru Wilfred Simba, nao ni mzee wetu, mzee ambaye anatupenda sana, naye pia anatoa mchango wake wa kusema vijana endeleeni na kazi, uko mbele ni pazuri. Ya, pia acha nimshukuru pia Dallas, yupo Canada, naye ni kijana ambaye ni rafiki yetu pia, ambaye anafanya vizuri, anasema nawapenda na tuko pamoja. Kitu chochote ile mko nakyo shida tuambiane. So mseme kama unajua kama uko msanii sio uwe na aibu. Kuna vitu ambavyo unakosa wewe msanii, inabidi uongee na mtu ambaye anaweza kukusaidia. Kama ni mtu wako wa karibu, naambia bro, mimi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, kama inawezekana anakusaidia. Ya, sababu kipato akija kuwa zaidi, inabidi muwe na watu ambao wako na moyo kuwasaidia. Ni hivyo.
Lakini hakujawa mtu ambaye anakusema baba, mimi nataka niwekeze hela yangu hapa, afu baadaye tutajua cha kufanya, kama tuseme uongozi labda ni mtu tu ana hela yake afu anakuja anaweka, bana mimi fanyeni kazi, mimi najua sehemu gani nitapata hela yangu ambayo nitakuwa nimeweka hapa. Hamna mtu kama huyo.
Amna. Kuna wakati huyo mtu alitaka akuje tufanye kazi, ila mambo hayakuendeka sawa,
Amkubaliana vizuri hapo.
hatukubaliana. Ya.
Kitu gani ambacho mmemkatalia, labda tuseme aliwapa hela ndogo nyinyi, au kulikuwa kitu gani ambavyo havikuenda sawa?
Hamna, tumekuwa tumeshakaa nafasi moja, tunaanza andikiana kibarua, ila wakati tumeandikiana, wakati ya kusaini, sababu sisi ni wasanii, Akim gisi tulivyoongea akuwepo yeye.
Hakuwepo kweli.
Wakati tuliongea tukaandika tukasema basi sisi tunachukua hii karatasi tunaenda onesha wengine. Wewe unasema eti utatusapoti, utatupatia vitu ambavyo wewe unasema wasanii wanatakiwa kuwa na hiki. Pamoja na vitu ambavyo alivitaja ndani ya huyo mkataba, ilikuwa ni vitu vya maana sana vyenye vinaweza kufanya msanii anakuwa juu. Amekuwa anatuahidi vitu vingi sana, vitu vingi sana, ila ni sisi tulikuja angalia tukasema hata huyu mtu wakati anatuahidi hivi vitu, yeye anasema eti Kutakuwa percent yake. Percent yake ilikuwa kubwa sana zaidi, kwa kubwa sana zaidi, na tulivikala chini tukasema hata itabidi tuendelee na pambana sisi wenyewe, hata kama alikuwa anatuahidi kufanya hivi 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 hivi.
Mm. Okay.
Basi hatukubaliana, tukasema hapana, sisi tuendelee kufanya kazi yetu wenyewe.
Okay. Naam, ebane David, tumalizie kipindi chetu. Hivi kuna swali ambalo unahisi sijauliza lakini ilikuwa ni muhimu sana mashabiki, watu wa wadau wa muziki waweze kujua kuhusiana na nyinyi na muziki kwa ujumla?
Ya, ambayo hapo naweza kusema yanayokuhusu umeshayauliza.
Mhm.
Yaani sisi hapa tuko kwa ajili yako, na swali ambayo haukusahau ama umesahau, sisi tuko tayari hapa utuulize, kwa sababu sisi tuko tu tayari, tuko kwa ajili yako.
Labda kuna swali ambalo naweza kuwa nimesahau.
Na mashabiki ambao watakuwa na maswali wataandika hata kwenye makomenti pale, tutajibu.
Okay. Bana, hili ni swali nakuuliza na wewe. Kuna kitu nimekisahau?
Kitu ambacho tulikisahau, naweza nikasema nini?
Mm. Mm. Au tu nani kuhusiana na ngoma yenu, kwa sababu kuna ile ngoma yenu tayari iko kwenye nani, kwenye kama 16,000 hivi mnakaribia au mmeshafika kabisa hii ngoma na hii Superwoman.
Hii Superwoman
Mm. Mm.
inaendelea kufanya vizuri hivi, sijui inaishia wapi, ila inaendelea kufanya vizuri.
Inafanya vizuri. Kuna K kama 16 pale, 16K pale. Mm.
Ni hivyo.
Hakuna kingine?
Nadhani kuna kingine, mambo mengine tutaongea baadaye.
Hakuna. Tutaongea. Sawa bana, eba tutegemee EP, tutegemee mpaka Hakimu aje au ndio hivi mtatupiga kalenda kama kawaida?
Kusema kweli tutegemee Akim akuje, sababu akikuja kuna mambo ambayo inatakiwa kumalizia ndani ya hizo EP ya Akim alienda ndani alizaka kuondoka akaenda huko na alikuwa hajamalizia mambo yake, ila mimi na David tayari tumeshadumbuiza mambo yetu, tumeshamaliza.
Aje kwanza. Hizo EP kuweka sawa, okay. Mshamaliza. Nilikuwepo hapa.
Sasa tunasubiri Hakimu aje na afanye ya kwake kusudi EP iishe ajili tuanze dumbuiza, itakuwa ni mawe kabisa.
Mm.
So watu wajiandae tu na waendelee kutusupport, tutaendelea kufanya vizuri sababu mule mko mabadiliko yako mengi sana.
Mm.
So watu walikuwa wanajiuliza hizi siku zote kwa nini, yani, ma comments unasikia washabiki wanauliza so the Power Team, hata watu wengine wa members wanakuuliza kwa nini nyie mnagusia gusia tu point ya mapenzi. Unaona? Sasa katika hiyo EP mko muonekano mwingine, hatukugusia tu mapenzi, tumegusia maisha, tumegusia mapenzi pia.
Mm.
Mko kuna ngoma moja ya mapenzi mule, tumegusia maisha, tumegusia mateso, vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah.
Siasa mkuimba mle. Mkuimba siasa.
Na hamna siasa, labda tu ni Mungu tu,
Na Mungu mmemwimba lakini kwenye.
Mungu iko ndani. Yeah.
Kwa hiyo ebana, nadhani umesikia EP hiyo inakuja, ipo njiani kama ulivyosikia mapenzi kama kawaida, mapenzi hayakosaki kwa msanii, vile vile maisha yapo kwa msanii vile vile kwenye EP hiyo ipo yapo. Kwa hiyo na mambo mengine na story nyingine ambazo wewe unazijua za kijamii na mambo mengine, ila siasa wakwambia kwamba hamna, ila nyimbo ya kuhusiana na Mungu huenda ukaipata wewe ambao unapenda gospel. Ebane, mimi sina la ziada, ni kuache kwamba uendelee na mambo mengine, ila vipindi vya Platform Show bado vinaendelea kama kawaida. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada. Nyuma ya kamera unaye ndugu yangu Classic Bilali, ndiye anayekupa video card na mambo mengine ambayo unaona kwenye interview.
Platform Show. Platform Show.